Sometimes kuna vitu ambavyo unakutana navyo katika teknolojia alafu unajiuliza hawa wadau wenyewe wa teknolojia walifikiria kitu gani? Kwa sababu last time nilikutana na mshikaji wangu anaitwa Mahir. Yeye ni mtu ambaye anapenda kucheza game sana PS5. Imefikia hatua amenunua kabisa mpaka ile headset ya PS5, yani amenunua Pulse 3D kwa ajili ya kuchezea game. Unajua ile ukitumia unapata ku experience zile sounds za chini kabisa, unapata ku experience ile sound yenyewe ya kwenye game. Hilo bani kwamba jinsi ambavyo imetengeneza Sony, wametengeneza ile headset yao ili uweze kutumia kwa njia ya wireless, lazima uwe na dongo. Dongo ni flash fulani hivi ambapo unachomeka katika PlayStation ama katika PC, ndio inakupa nafasi ya kuweza kulinki wireless. Kwa hiyo pasipo hiyo dongo huwezi kutumia kwa njia ya wireless, labda utumie njia ya audio jack, kwa maana ya kwamba uchomeke aux katika headphone na katika PC ama katika pad ile console ya PlayStation ndio uweze kupata sauti. Nikafikiria sasa, washikaji, kwa nini wameweka mpaka lazima utumie dongo? Kuna baadhi ya majibu yamekuja kichwani, lakini bado nikaona ni kitu ambacho hakifai, kwa sababu ikipotea ile dongo labda ufanye kuoda nyingine Amazon ama eBay, na wenyewe Sony kama Sony hawauzi kwamba watakuuzia ile dongo peke yake, lazima ununue headset nyingine ama ufanye kuoda upate ile dongo. Sasa shida ni kwamba yeye huyu Maere ni mtu ambaye anatumia dongo yake imepotea. Of course, kwa story ambayo amenipa ni kwamba mwanae ile dongo hajui hata ameiweka wapi. Mtoto wake ni mdogo, hajui kuongea, alichezea, kwa hiyo hajui. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa ndani ya nyumba yake, lakini hajui wapi ambapo ilipo. Na unajua hivi vitu ni kama ulevi, ukiwa ni mtu ambaye unapenda kucheza game mpaka uvae headset, ukicheza game pasipo headset unakuta uenjoy kabisa. Sasa akawa na struggle, akaoda dongo nyingine ya Pulse 3D ambayo hapo imekuja. Sasa ile dongo ambayo imekuja haijakuwa program na ile headset yake, kwa hiyo haiwezi kuconnect kabisa na ile headset yake. Hapa ndo ambapo mtihani unakuja. Lazima upate dongo ambayo huenda itasaidia kuendana na ile, ama upate ambayo ni genuine kabisa kutoka katika headset nyingine. Na kupata nyingine katika headset nyingine, maana yake ni kwamba lazima upate ya mtu, huwezi kwenda kununua separate. Hizi za kununua ambazo watu wanunua ni zinatengenezwa na makampuni, na of course sometimes zinakuwa hazina program ambayo ina support headset ambayo wewe uko nayo. Na huu ndo mtihani ambao umempata mshikaji wangu. Yeye anayo ya kwake, amenunua, ameoda nyingine, lakini dongo haisupport na ile headset yake. Lakini kagundua kitu ni kwamba wanafanya hivi ili kupata ile sound ambayo inatakiwa. Unajua pale ambapo utalinki dongo yenyewe na headset, kuna sound ambayo unaipata kuliko kulinganisha ukilinki na Bluetooth tu ya kawaida. Unajua Bluetooth ya kawaida ni universal, eh? Kwa hiyo ina support device yoyote. Of course katika mfumo wa quality jinsi ambavyo imetengenezwa sound nini, kuna vitu ambavyo utamiss kama ungeweka kwa njia hiyo. Labda utumie njia ya waya. Waya unajua pale ambapo unatumia waya, waya sound haipotei hata kidogo. Hata watu ambao wanafanya editing ya mziki, watu ambao wanapiga vinanda, wewe nenda katika watu ambao ni sound engineer, huwezi kukuta mtu ana edit sound ama anasikiliza sound kwa ajili ya program fulani akatumia headset ambayo ni wireless. Kuna vitu ambavyo vinapotea, kuna vitu ambavyo huvipati kwa sababu inaenda kwa njia ya wireless. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz. Kisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu.